Okay, kwa jina naitwa CPA Janjason Kibona ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Fidadetial Financial Consultants, taasisi ambayo imesajiliwa na NBA kutoa mafunzo ya uhasibu, lakini pia imesajiliwa kufanya tax consultants kama kufanya kazi kwa niaba ya walipa kodi, wakili wa kodi. Nimekuja kwenu hasa siku ya leo ambayo ndo kilele cha mkutano wa NGO zote hapa nchini kwenye ukumbi unaoendelea pale JK Hall hapa Dodoma, hasa baada ya kuona NGO zimeandaa kitabu maalum hiki hapa. Hiki kitabu kinatoa malalamiko zaidi ya 25. Okay, iko 25, malalamiko 25 wakilalamikia TRA kuhusu swala la kodi. Na hoja nzima NGO zinajenga kwamba zinafanya kazi ya kutoa huduma kwa jamii kwa kutumia fedha ambazo pia ni kodi za serikali nyingine. Kwa hiyo baada ya kuona hili limekuja malalamiko 25 sio jambo ambalo la kawaida, lakini pia nikaona panaweza kuleta mtazamo huu hasa pale ambapo hizi NGO zingine za kimataifa na baadhi ya wahudhuriaji mule ndani wako wawakilishi wa mabalozi mbalimbali. Katika kujaribu kulitizama jambo hili, nimekuja pia na TRA Service Charter ambayo inaonyesha mkataba wa mlipa kodi na TRA. Kwa humu ndani kuna wajibu wa TRA katika kutenda kazi za kodi, lakini pia kuna wajibu wa NGO. Sasa huu mkataba ndio mzuri kutizama ili kuepuka wapi ni wapi, na hili likifanyika pengine panaweza kutoa suluhu. Sasa nitaanza na upande wa NGO. Sheria za nchi zipo kwamba NGO kama taasisi ambazo ni organization wanapaswa kuandaa hesabu sahihi kwa kuwatumia wataalamu sahihi. Na tangia sasa mabadiliko ya sheria yamefanyika mwaka 2019 kwa maana ya kutengeneza mambo mazuri ya kisheria ya kusimamisha NGO vizuri. Mwaka 2020 NBA ilitoa mwongozo kwamba NGO zote nchini ziweze kuandaa hesabu zao kwa uwazi na ukweli kwa kutumia kitu kinaitwa IPSAS. IPSAS manake International Public Sector Accounting Standards, kama jinsi serikali inavyofanya. Kwa hiyo NGO zikawa zinaonekana ziko categorize kama serikali inavyoandaa hesabu zake, wakitambua mchango wake kwa jamii. Na katika maeneo hayo NBA wameenda vizuri sana kuorozesha wahasibu sahihi kwenye poto yao, ambayo kwenye poto humo kuna jina la mtu, namba yake na status. Sasa katika huu ushauri napendekeza kwamba kwenye wajibu wa NGO katika kuandaa hesabu sahihi watumie wahasibu sahihi waliosajiliwa na bodi ya uhasibu NBAA. Lakini pia hawa dona wengi ambao wanatuletea fedha sisi ni serikali za nchi zingine. Kwa mfano, jana tuona mwakilishi wa European Union ameeleza wazi kwamba wao wanapotoa fedha hizi kuja katika hizi NGO na wenyewe wanakaguliwa. Yaani kule European Union wanakaguliwa kwa namna ambavyo wametoza fedha, wametuletea fedha sisi huku Tanzania kwa NGO. Sasa inapoonekana NGO hazina financial statement ambazo ziko vizuri, manake tatizo hilo linaweza kuwa kubwa zaidi, hata baadaye wakaja wakakosa nini? Wakakosa hiyo misaada. Lakini zaidi ya hapo, wakiwatumia wataalamu wazuri wa NBA, wahasibu ambao wako qualified, basi kutakuwa na hesabu nzuri, hata namna ya kuwatetea kwenye swala la kodi kunakuwa na ushahidi. Lakini pili, katika kwenye hizo hesabu, ukiandaa vizuri hesabu hizo, unajenga hoja nzuri hata kwa huyu anayekudai kodi, kumwambia kwamba hapa wewe una exemption kwa sababu hesabu zako zitakuwa zimekaa vizuri. Ushauri mwingine kwa NGO, Bodi ya Uhasibu NBA imeanzisha mafunzo maalum ya kuwawekeza vizuri wahasibu wa taasisi mbalimbali zikiwemo NGO. Kwa napendekeza NGO, wale wanaoendesha hizi NGO Wawawezeshe wahasibu hawa kushiriki hizo semina ambazo tunaiona hata katika serikali, wahasibu wao wanaenda katika semina za NBAA kushiriki haya mafunzo ili kuimarisha ufanisi utendaji, kwa sababu hizi kanuni za kuandaa hesabu zinabadilika siku kwa siku kutokana na namna ambavyo dunia inasonga mbele. Kwa hiyo ukiona hapo sasa, kama NGO zitajikita katika kuwa na hawa wahasibu ambao wamebobea katika uandishi wa hizi hesabu, wanaweza kuwa na hoja nzuri. Kwanza, hata maandiko yao wanapoyaandaa kuomba fedha takubalika, lakini pia wanapokwenda TRA watakuwa na mahali pa kuzungumzia. Jambo la mwisho kwa NGO, napendekeza kwamba wawatumie wale tax consultants ambao wamesajiliwa na TRA wenyewe kama mawakili wakati wa kushughulikia mashauri yao ya kodi, kwa sababu hili swala la kodi ni la kisheria na lipo kisheria. Kwa sasa katika kutizama hapo, walipa kodi wanatakiwa watumie wale wataalamu wa hizi kanuni ili waweze kushauriana vizuri, kwa sababu mtaalamu anakuwa na kushauri kisheria kuliko ambapo sasa mtu ambaye amesomea masuala ya kuendesha miradi anakwenda kushughulikia swala la nini la TRA kule. Kwa hiyo utakuta hapo ni kazi. Lakini mwisho najaribu kuangalia lengo la wao watu wa NGO kwamba wanataka sheria zibadilike. Sasa hizi sheria zimepitishwa na Bunge na nimefuatilia kwa haraka haraka, nimekuta kuna baadhi ya wamiliki wa NGO pia ni wabunge. Kwa hiyo ningependa hawa ambao ni wabunge na wako katika hizi NGO waanzishe mchakato wa hoja bungeni wa mabadiliko ya hizi sheria ili zibadilike kuzisaidia NGO ziendeshwe vizuri, kwa sababu huwezi kulalamika sheria ikaondoka hivi hivi mdomoni. Unatakiwa upeleke hoja bungeni ya kisheria, na kwa sababu wamiliki wa hizi NGO ni wabunge au ni wajumbe humo ndani, basi wapeleke hoja. Sasa hoja hii sasa inaweza kusaidia hata ili swala la kubadilisha hii sheria likaenda haraka haraka, kwa sababu ni swala ambalo linatakiwa lifuate mchakato. Kwa hiyo upande wa NGO naona hili kabisa kwa summary, washiriki mafunzo kwa wale wahasibu kwenye ajira za hawa ambao wanafanya kazi kwenye NGO, basi wawe ni watu ambao wapo kwenye active members kwenye NBA portal, ambao wako registered na wako active na namba zao zipo kule. Wakifanya hivyo, basi hili tatizo ubora wa hesabu utakuwa limeisha. Sasa upande wa TRA, ukitizama haya malalamiko 25 yote yanagusa kwenye kipengele cha elimu. Ukiuliza baadhi ya watu wa TASA, tunafundisha, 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 lakini kwa mtazamo wangu mimi nadhani hii elimu inawezekana aidha ule ufanisi, economy efficient and effectiveness. Napendekeza kwamba hizi NGO zimesajiliwa katika mikoa kutokana na kanuni za NGO, zipo katika mikoa, zipo katika wilaya. Basi hii elimu ifanyike na ma regional managers wa TRA katika mikoa husika, kwa sababu NGO ziko katika mikoa, basi mafunzo haya yafanyike katika mikoa. Swala la kwanza. Swala la pili, kwa sababu TRA wenyewe wamesajili tax consultants, basi pawepo na sharti kwamba hizi NGO zinapokuja katika hizi kodi, basi waje na wale tax consultants na mafunzo haya ya kisheria yafanyike mbele nani ya tax consultants, ili elimu iende kwa ufanisi zaidi kwa hawa wa NGO. Na katika maeneo hayo hili likifanyika, tunaamini elimu itafika kwa ufanisi and then swala litaisha. Sasa kuna kipengele ambacho kipo kwenye malalamiko yao, wanalalamika kwamba katika moja ya hoja katika kutii sheria section 64 subsection 8 ya Income Tax Act inatakiwa mtu wa NGO anapofanya miradi yake ili aweze kupata nafuu ya kodi aombe charitable status. Sasa pana malalamiko mengi kwa hizi NGO, wanasema pana urasimu katika kutoa hizo charitable status na pengine inachukua muda mrefu. Kuna baadhi ya mchangaji alisema amesubmit maombi tangia mwaka 2010 mpaka leo hajapata charitable status. Sasa ukitizama hapo, kama ni wajibu wa TRA kutoa mafunzo, inaonekana ni kwa nini huyu ameomba kwa huu muda wote mrefu bado hajapata charitable status, maanake bado anaumia kwenye kodi. Kwa napendekeza kwamba katika kuona hilo, kama kuna mapungufu ya utoaji wa charitable status kwa sababu ya elimu, basi elimu itolewe ili charitable status hizi zitolewe mara moja. Lakini kwa mawazo kwa register wa NGO ni kwamba ajaribu kufacilitate na watu wa TRA Kwa kuwa huyu registrar ndiye anasajili NGO, basi washirikiane kuona namna bora ya kujua ni NGO gani ambayo inakizi kupata charitable status, ili kazi hii ya kulalamika kwenye kodi iondoke. Kwa sababu kama mtu anaomba naomba charitable status, alafu wewe huwezi kumpa, alafu anaendelea kuumia kodi, manake lengo la kumnyima ni kuendelea kumkandamiza. Na kumbuka sheria ya nyuma ilikuwa charitable status ni automatic, yani mtu akisha NGO inakuwa nini? Automatic. Lakini sasa hivi wanasema ukisha sasa NGO uje uombe na uonyeshe hesabu zako za miaka 3 nyuma. Sasa kipengele hiki ndio kimetengeneza urasimu, kwa sababu wanapoomba sasa wananyimwa na inachukua muda, wanasema kuna urasimu. Ningependa serikali iingilie kati kwa jambo hili. Kama ni haki yao kupewa charitable status wapewe. Kama kuna vitu wanavikosea basi wajibiwe kwamba hiki na hiki ni kosa, kuliko mtu akanyimwa alafu TRA kubaki kimya. Itaonekana kwamba pengine kuweka kigezo kililenga kuwakandamiza kodi ili waendelee kuchukua kodi kwa hizi NGO. Jambo la mwisho kwa TRA, ningependa kuchangia kwamba kwa kuwa hili swala la hizi NGO linafanyika na kodi za watu ambao wako nje, manake serikali ya nje imetoa kodi za nchi zao kuja kusaidia wananchi wa Tanzania. Sasa sio hekima, sio busara kwamba kwenye kodi za watu wa nje tuzipige kodi tena. Lakini tunapoenda kuziua NGO kwa njia ya kodi, tunaenda kuwazuia wale walengwa, kwa sababu hizi NGO zina facilitate kusaidia watu wenye ulemavu, watu wenye shida. Manake tunaowakomoa sio hizi NGO, tunawakomoa watu wetu hapa nchini, tunawakomoa walemavu, tunawakomoa wenye shida. Kwa hiyo tujaribu kuangalia namna bora ya kuzifanya kuondoa hichi kikwazo cha kuwabana sana kwenye kodi kama hawavunji sheria.